Serikali ya Ufaransa imepiga marufuku maandamano ya Wapalestina, ambapo waziri wa mambo ya ndani Gerald Darmanin ameonya kwamba raia wa kigeni watakaokiuka sheria watafukuzwa kwa utaratibu maalum, huku rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron akitoa wito wa umoja, ambapo mataifa mengine pia barani Ulaya yamesema yatakomesha maandamano yoyote yatakayojiri. Na Steha Mohamed na taarifa zaidi.
Hatua hiyo inawadia wakati ambapo serikali za bara Ulaya kutoa tahadhari ya kuzuka kwa ghasia na kuenea kwa chuki kufuatia vita vya Israel na Hamas. Lakini licha marufuku hiyo, umati mkubwa wa waandamanaji wanaounga mkono Palestina waliandamana mjini Paris siku ya Alhamisi. Polisi waliweza kuwakamata watu wapatao 10 na kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji wapatao 3,000 ambao walikuwa naimba nyimbo za kukashifu Israel kwa uvamizi wa eneo la Gaza na pia kupeperusha bendera ya Palestine. Bwana Darmanin, ambaye aliidhinisha kusitishwa kwa maandamano hayo, amesema yeyote ambaye atakiuka kufuata amri hiyo akamatwe kwa makosa ya kuzua rabsha kwa umma. Lakini waandamanaji hao ambao wanajumuisha makundi yanayounga mkono wa Palestina wamesema kwamba wataendelea na maandamano hayo na kusema kwamba tamko hilo halina msingi kwani linakiuka haki na uhuru wa kuandamana na kwamba wataendelea na kuwaunga mkono raia wa Palestina. Charlotte Vojo, ambaye alikuwa kwenye maandamano hayo, ameambia shirika la habari la Reuters kwamba wanaishi kwenye nchi ambayo inafuata sheria na kuwa na haki ya kuchukua msimamo wao na kufanya maandamano, na kuongeza kwamba sio sawa kuegemea kwa upande mmoja. Wakati huo huo, polisi nchini Ujerumani katika mji mkuu wa Berlin pia wamepinga marufuku ya maandamano yanayounga mkono wa Palestina, kwani yanaweza kusababisha matamshi ya chuki dhidi ya Israel na kusifu kwa machafuko. Karibu waandamanaji 60 walitii agizo hilo na kuondoka kutoka eneo la Potsdamer Platz siku ya Alhamisi. Katika ujumbe wake kupitia video, Rais wa Ufaransa Macron aliwataka watu wa Ufaransa kuungana na kuacha masuala ambayo yanasababisha mgawanyiko ndani ya kimataifa. Alielezea kwamba kundi la Hamas kuwa kundi la kigaidi ambalo linataka kuwaua watu wa Israel. Raia 13 wa Ufaransa wamethibitishwa kufariki katika mashambulizi yaliyosababishwa na kundi la Hamas siku ya Jumamosi. Rais Macron amesema kwamba raia 17 pia hawajulikani waliko mpaka sasa na huenda kuwa wametekwa na kundi hilo la Hamas katika eneo la Gaza. Amesema nchi ya Ufaransa inafanya vyovyote iwezekanavyo wakishirikiana na serikali ya Israel kuwaokoa raia wao na kuwaregesha nyumbani. Watoto wanne ni miongoni mwa wale ambao bado hawajulikani waliko.